Kuma na shangazi yako. Tanzania milioni 60 wote hatukutaki. Kulazimisha maji kupanda Kilimanjaro haiwezekani. Maji yanashuka, hayapandi. Sasa ambacho naweza nikakwambia, mtoe haraka iwezekanavyo Lissu. Wewe si kazi yako kupiga simu usiku, majaji wanakuja kwako, umeshawapa hela za kutosha, umeshaweka mpaka siku ambayo Lissu atatoka. Muachieni Lissu na achieni Chadema wafanye mambo yao. Hiyo Chaumma ambayo mmeenda kuiunganisha katufanya sisi kama pia tuna akili nzuri. Hizo mnayochangisha bilioni 100 mnataka msipeke kwenye hivyo vyama vyenu viwili. Kuma mama yenu mbwa kabisa nyie.
Hey, malaya mbovu Samia, kumara mama yako. Nimepata taarifa yako nyingine tena kali sana, na mimi naijua hiyo yenyewe, nilikuwa naijua hata bila kuambiwa na mtu yoyote. Huyo Makonda pia alikuwa king'asti chako. King'asti ulikuwa unakifuga. Ulikuwa unakifuga mwenzangu, unakifuga. Unajua kuna king'asti anaweza kutoa neno, ndiye akamwomba Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba kama inawezekana ingependeza, tunakuomba makamu wa rais umpandishe nani? Kinya kinya Samia Suluhu Hassan, ili aweze kuwa mwanamke wa kwanza nini makamu wa rais. Marehemu Magufuli hakujua nyuma pazia kuna kitu gani, akaona mambo si ndio haya, ngoja nimteue. Kumteua huyo malaya mbovu kinya kinya Samia, amechaguliwa. Okay, amefanya maburungasha, amemtoa roho mle marehemu Magufuli, yeye pamoja na Kikwete. Kilichotokea ni nini? Kamchagua mpenzi wake Magufuli, nani? Baby boy wake, mkuu wa mkoa wa Arusha Makonda. Mliona, mnaona hekaheka alizozifanya Makonda? Makonda amepewa vyeo vyote kuzidi hata yeye mwenyewe rais ambaye yuko madarakani. Magari yote, manini wote, ulinzi wote, baby boy, sweetheart, siwezi nikakusahau mume wangu jamani. Huku Kikwete anatoa macho hivi. Yuko yeye jamani, bebu umezidisha.
Hii video ni kwa ajili ya watu wa CCM ambao bado wanamsapoti Samia na wanasapoti hizi kampeni zake za kishenzi, za kitapeli, za uonevu, kwa sababu eti wanasapoti chama cha CCM. Sasa nataka niwaambie kwamba mmebakiza muda mchache sana wa kuokoa iko chama cha CCM. Mmebakiza wiki 4 tu cha kuokoa iko chama chenu cha CCM. La sivyo iko chama kinaenda kupotea moja kwa moja. Let me tell you why. Kwa nini nawaambieni baada ya wiki 4 kama CCM msipochukua tahadhari sasa hivi, baada ya wiki 4 hiko chama kinaenda kufa, kinaenda kupotea moja kwa moja. Let me tell you why. Mmeona juzi, mmeona Watanzania juzi sehemu walipo, hawaogopi risasi, hawaogopi, wako tayari kufa. For the past, hichi kipindi hiki last few months tumekuwa tunaona Gen Z wanafanya video, wanasema tuueni, tunaenda kufa, tuko tayari kufa. Watu tukadhani oh, wanaongea tu mitandaoni, watu wanasema ah, wanaongea tu. Lakini juzi mmeoneshwa mfano, watu kweli hawaogopi, wako tayari kufa. Watu wanapigwa risasi, wanaimba tuueni. Ndio Watanzania walipofika. Sasa listen, sasa hivi ni kipindi kirefu sasa hivi Watanzania wanawaomba CCM, wanawaomba, wanalia, jamani, tupeni haki, tupeni haki. Nchi inaomba haki. Haki gani inayoombwa na Watanzania? Haki inayoombwa ni uchaguzi wa haki. Haki inayoombwa ni katiba mpya, ni reforms, yani sheria zibadilike. Watu wanachokiomba hapa, wanataka uchaguzi huru na haki ili waweze kuepuka bunge hili lililopita. Watanzania wanajaribu kuepuka bunge lililopita.
Watanzania wanataka bunge lenye upinzani ili likawapiganie, hawataki bunge la CCM tena. Na inabidi muelewe, Watanzania hawataki bunge la CCM, hawataki bunge la Chadema, hawataki bunge la ACT. Wanataka bunge lenye vyama mix ili serikali iweze kusimamiwa kimadhubuti, ili wawe na wawakilishi bungeni wa kuwapigania. Sasa nyie mnawanyima hii haki. Watanzania wanataka kuchagua rais wanamtaka, mnawanyima hii haki, wamewaomba. Sasa tarehe 29 CCM mkiua Mtanzania hata mmoja, mkiua Mtanzania hata mmoja, ndio mwisho wa iko chama. Hii nawaambieni, mkiua Mtanzania hata mmoja tarehe 29 Oktoba ndio mwisho wa iko chama. Hakuna Mtanzania ataitaka tena CCM. Kama mmeweza kuombwa hivi kwa kiasi hiki na wananchi wenu miezi yote hii, mmeombwa kistaarabu kwa amani, tupeni haki, mmekataa, alafu mje kuua watu. Hivi mnadhani kweli kuna Mtanzania atakubali kiendelee chama kinaitwa CCM kwenye hii nchi? Kama mnasubiri, maana sasa hivi mmegoma kutoa haki, hamtaki kutoa haki, mnasubiri tarehe 29 ili mkaue watu. Yaani ni kwamba sasa hivi CCM mnachotuonesha sisi Watanzania, mnachotuonesha sasa hivi ni kwamba nyinyi kushikilia mali za umma, CCM kushikilia mali za umma, CCM kufanya ufisadi, CCM kuibia wananchi, mpaka wananchi wanakosa huduma zozote, hata basic human needs wanakosa. Hiko ndo kitu cha msingi na muhimu zaidi kwa CCM, zaidi ya kuiokoa nchi na machafuko, kuokoa uhai, kuokoa mtu yoyote kuumia. Tarehe 29 mko tayari. Yaani nyinyi mnachotaka ni kushikilia mali, lakini hamjali wananchi wanaongea nini. Yaani nyinyi ni kushikilia hazina, ni kushikilia wizara ya fedha. Yaani nyinyi mnachotaka ni mkachukue tu mikopo, mnunue malambagini, lakini hamtaki kusikiliza wananchi wanachowaambia. Alafu ni kwamba sasa hivi CCM mko kwenye situation ambayo uchaguzi, mnafanya uchaguzi, mnashindana na Watanzania. Sasa hivi hamna Chadema wa kutukana nao, kuchambana nao, mmebaki kwenye masteji, mnatuchamba wananchi, mnatutishia wananchi. Ndo kampeni ya CCM mwaka huu. Sasa bado wiki 4 zimebaki, wiki 4. Do the needful. Okoeni chama chenu. Sasa hivi mnampigania Samia na Abduli. Acheni kumpigania Samia na Abduli, piganieni chama chenu. La sivyo mnaenda kupotea. Watanzania tukubaliane sasa hivi. Kama CCM wasipofanya kitu mpaka tarehe 29, alafu akafa Mtanzania hata mmoja, tukubaliane hakuna tena chama cha CCM Tanzania, hakipo, kwa sababu sio chama cha wananchi. Hiki sasa hivi wanatuonesha wao ni chama cha mafisadi na wezi, hawajali uhai wa Tanzania, hawatujali. Kwa hiyo tarehe 29 hakuna mtu kubaki ndani jamani, tarehe 29 hakuna kubaki ndani.
Hi guys, so kuna jambo la muhimu sana inabidi tujitayarishe nalo. Hili ni la muhimu sana. Naamini kabisa siku yoyote kuanzia sasa na siku ya maandamano, siku yoyote kuanzia sasa na Oktoba 29, Samia atazima mitandao yote Tanzania. Yaani siku yoyote naamini kati ya sasa na tarehe 29 mitandao itazimwa kote Tanzania. Na sio tu ile ya kuzima mitandao kawaida kiasi kwamba ukiwasha VPN itafanya kazi. Nahisi watafanya ile ya kuzima phone service kabisa. Ile wakishazima ile ya phone service kabisa, hata VPN hazifanyi kazi. Kwa hiyo ni naongea hii ili kila mtu ajitayarishe. Siku ukiamka asubuhi simu yako haifanyi kazi, hakuna communication, hakuna kupanic, kuanza kujiuliza, oh, bado kuna maandamano, oh, tunakuta maandamano yapo. Haya, yani maandamano yani hakuna chochote kitakacho cancel haya maandamano zaidi ya Samia kutoa reforms na yeye kuacha nchi. Kwa hiyo yani izimwe internet, izimwe nini, hakuna kupanic. Bado yapo, tunafanyaje? Hakuna kuuliza tunafanyaje, tumeshaambiana tunafanyaje. Tunachofanya tarehe 29 ni kutoka ndani saa 12 asubuhi, mfuate mwenzio nyuma. Kuna internet, hakuna internet. Kwa hiyo tuelimishane watu wote, Kwamba internet itakosekana muda wowote kuanzia sasa. Hili ni somo la maana sana, kwa sababu kuna wengine sasa wataanza sasa, bado tunaandamana, bado tunafanyaje, sasa inakuwaje, Mange iko wapi? No, hapo wakishazima hakuna tena kumuona Mange, hakuna, kwa sababu mi nitaendelea kufanya hizi video, nitaendelea kuongea, lakini kama mmezimiwa ile phone service kabisa, sijui mtanipataje. Lakini kuwa na VPN kwenye simu ili uweze kujaribisha VPN. Ukikosa VPN pia hakuna kupaniki, sawa? Yani
Habari zenu wa Tanzania. Sasa mnakumbuka 2017 Magufuli akiwa rais, ilitokea issue fulani kubwa ikawa international. Kuna yule mzungu alikuwa ni South Africa, lakini alikuwa ndio founder mkuu wa NGO ya Kimarekani, NGO ya Kimarekani ambayo ilikuwa inafanya kazi Tanzania, na kazi yake ilikuwa ni kulinda tembo from poachers, au watu ambao wanaua tembo alafu wanatoa ile mikonga wanaenda kuuza. Mnakumbuka kuwa kuna mzungu, story ya huyu mzungu alikuwa anaitwa Wayne Lotter, eh? Huyu mzungu aliuawa Masaki akiwa kwenye taxi akiwa anaelekea airport, kwa sababu alikuwa Tanzania kuwafuatilia hawa watu wanaoua tembo. Kama mnakumbuka, ilikuwa very big, very big story international. Kipindi hicho Magufuli akiwa rais. I think ikapita muda hivi kidogo, watu walikuwa hawajakamatwa, polisi wakawa wanajizungusha zungusha. Kwa hiyo lile shirika likatoa kitisho kwamba hawatoleta funds tena kulinda tembo, kulinda poachers kama hakuna kitu kitakachofanyika. Kwa hiyo Magufuli akawa under so much pressure kwamba wale watu wakamatwe. Kwa hiyo kama mnakumbuka, so Magufuli akaichukulia ile issue very serious. Kwa hiyo walikamatwa wote wakatiwa ndani. Eh? I think walikamatwa kama watu 22 hivi. Walikamatwa wote wakawa ndani kipindi chote Magufuli akiwa rais, mpaka Magufuli amekufa ile 2021, kesi yao bado ilikuwa inaendelea mahakamani. Kesi yao, hukumu yao imekuja kutoka 2022 mwanzoni, I think, yeah, mwaka hivi baada ya Magufuli kufa ndo hukumu yao ikatoka, wakahukumiwa kunyongwa mpaka kufa watu 11. Okay, katika hawa watu 11 kulikuwa kuna mtu pia anaitwa Alan Mafue, eh? Huyu alikuwa ni mmoja wa watu waliohukumiwa kunyongwa pale, kwa sababu yeye, huyu jamani Mchaga, yeye.
We mbwa Samia, we mbwa Kikwete na takataka ambaye anajiita yule mwanamke ambaye anaitwa Doris Gwajima, si Doli ni si Doris Gwajima yule. Mmelipa pesa kwa hao mbwa wa TikTok, wameripoti akaunti yangu kwa ajili ya kuninyamazisha kwamba nimewashika. Ngojeni niwaambie, inakuwaje tu anaongea vitu vya hivyo, anatuzidi followers, anafanya nini? Ngojeni niwaambie, acheni mauaji, acheni utekaji na acheni ujuaji. Kikwete, acheni kutoa pesa watu walipota akaunti yangu, akaunti zangu. Hamtaninyamazisha. Afu nyie hamna akili, mnashindwa kujua kwamba akaunti hata ikiblokiwa, hata kama mna milioni ngapi zikiblokiwa, unafungua akaunti nyingine, harakati zinaendelea. Nasema tena, kumanyoko zenu, ninawajia upya, maana nina mabomu yenu kama yote. Shetani wakubwa nyie. Mkajua kwamba jamani, wapenzi wangu, naombeni mfollow kwenye akaunti yangu mpya mpya. Naombeni wote mweze kunitagi mnaopenda maendeleo ya nchi yetu. Tanzania kwanza, Tanzania to the world. Napendeni sana. Let's go.
Samia, huna akili, huna akili hata moja we kabisa. Nikisema kwamba kichwani ni zero ni zero. Unasimama kabisa kwenye jukwaa unasema kwamba wakiwaambia kwamba mimi muuaji, waambie nimeua upinzani. Wewe unabishana na baba wa taifa ambaye ameweka vyama vingi. It means umemuua, umemweka ndani nani? Lissu. Kwa akili zako za kiboya. Eti wakiwaambia mimi muuaji, waambie nimeua upinzani. Ngoja nikwambie, hilo neno la uuaji linakutafuna mpaka kesho kumuua Magufuli. Linakutafuna, nasikia unalia usiku mchana, unalia, huna amani. Nimeshajulikana mimi muuaji, ni kweli nimemuua, umemuua baba wa watu. Na damu yake ulivyomuua na wewe ndio utakufa hivyo hivyo. Subiri balaa lako linakuja. Utakufa hivyo hivyo. Mshenzi mkubwa. Unajifanya hilo genge kwamba ni la kwako umelisimamia. Bwana bwanako Kikwete. Hilo genge litakugeuka dakika sifuri. Ulivyomuua Magufuli ndivyo leo utakufa hivyo hivyo. Nakwambia wewe Samia. Mshenzi mkubwa. Eti wakiwaambia mimi nimeua, waambie nimeua upinzani. Ndugu linakung'ang'aniza muuaji mkubwa, lione. Malaya chaote usiyekuwa na hadhi. Sura mbovu nzito. Shetani wewe. Tuna wewe na wapa watu kwamba kuripoti akaunti zangu ili zifungiwe. Hunikatazi kuongea, simu ninayo 16 Pro Max na nitakupa na nitakupa tena. Maana ninayokupa na asilimia nayo 1000. Muuaji mkubwa wewe. Mavicha anatokeza. Hivi kweli unamtukana rais? Ngojeni niwaambie. Usipojiheshimu hakuna atakaye kuheshimu. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Samia hajafunzwa na mama yake. Na alivyonyonya tuti takatupa kule kama tupo la chooni. Tena vyoo vile vya nani, vyoo vya shimo. Akatupa kule. Malaya mbovu, malaya asiyokuwa na viwango, malaya asiyokuwa na swaga. Sasa unakuja kwenye 18 za watu tunaojielewa, lazima tukuonyeshe kwamba dunia inaenda vipi. Kuwa rais. Unajua CCM amezoea kwamba oh, sijui wote tuwe CCM. Hakuna, usitake kila mtu awe kwenye chama chako cha CCM. Heshimu vyama vingine, utake usitake. Wewe kunguni Samia, kunguni na makunguni wenzio, wewe Mlilo Kikwete, vinyago vya Mpapule, wewe Abduli, acha kuwa watu msenge baridi usiyedinda, we kumanyoko. Kila mtu ana wajibu wa kuchagua chama chake anachokitaka yeye. Usilazimishe tuache kumchamba Samia kwa mauaji, ufirauni, utekaji, uhujumu uchumi, kumfunga watu bila kosa lolote, kumfunga Lissu. Hell no. Malaya we changudo wa taifa Samia, malaya mbovu. Lazima tumuonyeshe dunia inakwenda vipi. Akienda kushoto tunamrudisha kulia, akienda kulia tunamrudisha kushoto. Anavyokuja tunataka, anavyotaka tunataka sisi. Tutamnyoosha. Rais anasimama eti rais mavi. Unasimama unaanza kuimba tarabu. Hivi mimi ninasema mkiniona jamani mnasema we msenge malaya mchafu. Usingemua Dadi Magu, usingemua Dadi Magu.
Usingemua Anko Magu wewe, usingemua Anko Magu, urahisi ungeusikia kwa babako mzazi kaburini, kati amekufa na firana na mbwa. Samia nakwambia, that is what it is. Ndo Recho Dango bwana, sinipangie, nitampa atake asitake, akimeza akitema, shauri yake, sina habari. Ujumbe kaupata.
CCM wa juu, viongozi wa juu, kina Kikwete sijui kina nani, nyinyi ndio ambao mmewa hold hostage Wazanzibari. Kwa hiyo Samia, set free your people, then set free Tanzania, uende zako. Hiyo ndio scenario moja ambayo inaweza kutokea hapa, kati ya hapa na huo uchaguzi. Hii ndio scenario ya kwanza inaweza kutokea hapa. Scenario ya pili inaweza kutokea hapa ni machafuko ya kihistoria, hiyo tarehe 29. Mnatuchukulia poa kwa sababu sisi miaka yote ni waoga, mnatuchukulia poa, lakini inabidi msome nyakati, inabidi na sijui mnawaza nini, lakini Tanzania haijawahi kuongea lugha moja kwa wingi huu toka iumbwe. Rais hajawahi kukataliwa hivi kwa kiwango hiki. Kwa Magufuli ilikuwa ngumu kwa sababu Magufuli alikuwa na nguvu ya umma. Kina Mange tulijaribu kipindi cha Magufuli ikawa ngumu, na ukatili wake wote kwa upinzani na kuua kwake kote demokrasia, na kuua kwake kote demokrasia. Magufuli alikuwa kwenye mioyo ya Watanzania. Kina Mange alikuwa hata ongee nini, yule jamaa alikuwa na nguvu ya umma. Kwa hiyo ilikuwa hashikiki, alipendwa na Watanzania, sijui aliwaloga na kitu gani. Sasa wewe huna nguvu ya umma, wewe unachukiwa na Watanzania. Jifikirie sasa hivi kupata tu watu kwenye mkutano inabidi utumie mabilioni kuwakusanya maskini wa mwisho, ukawakusanye, uwape chakula, uwape nini. Hiyo inakuonesha nchi ilipo, kwamba mkutano tu uweze kupata mtu mpaka ufanye yote haya. Kwa hiyo inabidi ujue nchi inapoenda ni pabaya, yani there is no way out. Mimi Mange Kimambi nakuapia kwa Mwenyezi Mungu Samia, labda sijui kwa nini nakwambia, nakuapia scenario ya wewe kufanya uchaguzi huu unaofanya wa kituko, wa kuchekesha, wa Samia anashindana na Samia, anashindana na Samia, maana unashindana mwenyewe, huna hata mshindani, unashindana mwenyewe. Kweli unadhani utafanya uchaguzi huu wa wewe kushindana mwenyewe, alafu ukaapishwa, alafu ukaitawala nchi ya Tanzania kwa miaka 5, watu milioni 60 wakatulia wanakuwa? Mimi nakuapia haitowezekana wewe Samia kuiongoza nchi miaka 5 ijayo. Haipo hiyo scenario, haipo, haipo. Wanaokudanganya wanakudanganya kwa sababu wanakula. Alafu inabidi ufike sehemu uache kumsikiliza mtoto wako Abduli, inabidi uache. Anza, hebu kuwa mama sasa hivi, fikiria what you are doing. Tunaomba utupe Watanzania zawadi. Yule mama Tibaijuka alituambia Watanzania, katiba mpya nyinyi kuipata kwa amani haiwezekani, hamwezi kuipata kwa amani mpaka machafuko. Tunakuomba umprove wrong yule mama. Mimi watu wananisema sometimes Mange anataka maandamano kwa sababu anataka nani, Mange anataka machafuko, but they are wrong. Sometimes silali usiku nafikiria options zozote zingine za Watanzania kupata katiba mpya, kupata uchaguzi wa haki bila watu kuandamana. I think option nyingine ni ipi iliyobaki ambayo tunaweza tukapata uchaguzi wa haki? Option ambayo itafanya wewe uachie nchi, option ambayo itafanya wewe uachie nchi kwa amani bila machafuko. Mimi najaribu kufikiria kila siku, sijui wengine lakini sasa sioni option nyingine ni kitu gani. Trust me, Samia, hakuna Mtanzania anataka kuleta machafuko kwenye nchi yake. Hakuna Mtanzania anayetaka kuandamana. Ni wewe unatulazimisha, ni wewe unatuforce. Hatutaki kuandamana, hatutaki kuleta machafuko, lakini tufanyeje? Tufanyeje? Tukuache wewe na mafisadi wenzio muendelee kuinyonya nchi, huku wananchi wanapata shida, huku wananchi wanaishi kimaskini, hakuna dawa, hakuna dawa pale Ocean Road. Na kuja kuambiwa mionzi, watu wanaenda pale wako na stage 2 cancer, wanaenda wanaambiwa mionzi sijui imekufa, sijui nini imekufa, mtu mpaka kansa inafika stage 4. Alafu unaona watu wako wewe wana mabilioni benki, wana ma Rolls Royce. Tanzania ma Rolls Royce. Nyie mnataka kuishi kama mko Hollywood, njoni huku basi Marekani mshindane na kina Beyonce. Anyway, my point is tuachie wote, tuachie wote Tanganyika na Zanzibar, iachie, usituachie tu sisi, wape na watu wako Wazanzibari, wape na wao freedom yao, waende zao. Kila nchi zote mbili zianze upya. Wewe utakuwa rais wa kihistoria, tutakukumbuka kwa haya ma Rolls Royce yenu, lakini mpaka tutakufa tutakumbuka katiba hii ililetwa na Samia Suluhu. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ye Samia ndo aliyetuletea Tanzania mpya. Tupe nafasi ya kukumbuka hivyo. Bye.